Mambo vipi mtazamaji wa Kilombero TV, karibu tena kwa wakati mwingine na muda mwingine. Hii ni Kilombero TV kama ilivyo kawaida. Karibu ikiwa ni siku nyingine tena tunakutana hapa na mimi nikuletea habari mbalimbali za michezo katika Sports Update. Karibu, hii ni Sports Update, tujuzane ya kimichezo ama na kiburudani pia ambayo yamejiri katika nchi ya Tanzania, hasa kwenye masuala mazima ya usajili wa dirisha dogo ambalo linaendelea sasa hapa nchini Tanzania. Kama ilivyo kawaida, tunafahamu na tunajua kabisa kwamba klabu ya Yanga kwa sasa ama na ipo katika masuala mazima ya usajili wa katika dirisha dogo, lakini pia klabu ya Simba nao wako katika harakati nzima za usajili katika dirisha dogo, ukizingatia klabu ya Yanga juzi kati hapa imempoteza kocha wao na ameweza kuondoka pia kocha wao Steven Van de Broek, na sasa wana mpango mzuri tena wa kuweza kumsajili mchezaji mwingine ama kocha mwingine ambayo ataiongoza klabu ya Simba kufikia katika hatua ambayo wao wanaitegemea. Kumbuka Simba wako katika harakati nzima na wako katika michuano ya ama kombe la mabingwa barani Afrika wakiwa katika hatua ya makundi, lakini pia kundi lao, ukizungumzia kundi lao, wako katika kundi ambalo by the way pia ni moja kati ya makundi makubwa zaidi ambayo inaweza kuwa ya Simba pia ikapelekeshwa kabisa katika makundi hayo na wasipate magoli ambayo yaweza kuwa Simba walitarajia. Sasa tunafahamu na tunajua pia klabu ya Simba wamemaliza mchezo wa Kombe la Mapinduzi, lakini Mungu si Asmani, lakini bahati mbaya zaidi hawakuweza kuchukua kombe hilo la Mapinduzi la mwaka 2021 kama ambavyo wao walikuwa wamejipanga. Inaweza kuwa ukosefu wa kocha mkuu bwana Steven Van de Broek pia ni moja kati ya vitu ambavyo vimesababisha klabu ya Simba kutokuweza kupata ubingwa huo na kuchukua kombe katika mwaka 2021, na au pia kutokuwepo na baadhi ya wachezaji ambao tungetarajia kuwaona kama kina Clatous Chama, kumesababisha pia kutokuweza kupatikana kwa kombe hilo la Mapinduzi kwenda klabu ya Yanga. Sasa mambo ni mengi by the way pia, yani tukizungumzia mambo mengi yapo na yanaendelea kuwa mengi zaidi kwa sasa, hasa kwa klabu ya Simba. Unaambiwa klabu ya Simba, kama unakumbuka pia juzi kati hapa walikuwa katika mchakato wa kuweza kumpata kocha ambaye wataendelea naye katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia michuano ya ligi kuu Tanzania bara kama ambavyo unafahamu. Tulikueleza pia na kukuambia kwamba kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kuweza kumuona bwana Papa Mwinyi Zahera pia katika klabu ya Simba, lakini mambo yamekuwa mengi kwa sasa. Sasa na klabu ya Simba ilitangaza pia kuweza kumpata kocha mwingine ambaye angeiongoza klabu ya Simba katika michuano ambayo ipo na ligi ambazo zinaendelea, hasa ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu Tanzania bara. Bwana Steven Van de Broek aliwezesha klabu ya Simba kuweza kuingia katika mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika kuweza kuipatia ushindi mwaka jana pia klabu ya Simba katika ligi kuu Tanzania bara, lakini pia kaiwezesha klabu ya Simba vile vile kufikia katika hatua ya makundi ya ligi kuu ya ama ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, na mwisho siku tulitaraji kuweza kumuona kwamba aendelee katika mchezo kuiendesha klabu ya Simba kwa sababu alikuwa ni mmoja kati ya makocha wakubwa sana. Bwana mmoja ambaye ni mtangazaji wa AFM ya Dodoma alizungumza pia na kocha Steven Van de Broek siku ya jana kama sijakosea, alichat naye kwenye WhatsApp, na kikubwa ambacho bwana Steven Van de Broek alichokizungumza ni kwamba ametoka Simba, lakini kilichomuondoa zaidi ni kwamba umbali wa kutoka hapa mpaka kwao ni kama kuna umbali fulani. Kumbuka huu ni Belgium, ama ambaye ni Belgium anatokea kule Belgium. Kutoka hapa mpaka Belgium by the way pia ni masaa mengi zaidi kwa ndege, kwa hiyo inakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vinampa stress bwana Steven kutokuweza kuonana na familia yake, na hicho pia ndio sababu ambayo inaweza kuwa ilisababisha mpaka yeye kutokuweza kuondoka katika klabu ya Simba. Ameenda Morocco kwa sasa, na inasemekana kutoka hapo Morocco mpaka nchini kwao sio mbali zaidi, pia ni kama masaa matatu kutoka hapo alipo kwenda nchini kwao. Kwa hiyo anao uwezo wa kuenda na mara mbili, yani unaenda unarudi pia.
Kutoka hapo alipo Morocco mpaka nchini kwao ni kama mwendo wa masaa 3, kwenda mruhusu kwenda na kurudi kwa siku hiyo. Anaweza kaenda siku moja akaonana na familia yake akarudi pia Morocco, na madai pia akarudi Morocco pia akarudi tena kule nchini kwao kwa ajili ya vitu vingine. Kwa ni moja kati ya sababu ambazo zimempelekea mpaka yeye kuweza kuondoka katika klabu ya Simba. Kingine ni utata ambao upo katika klabu ya Simba. Klabu ya Simba kuna siri ambazo ziko nyingi sana. Hajazitaja ni siri zipi, lakini wakati akizungumza na huyo mtangazaji, lakini amesema kuna siri nyingi ambazo zipo pale, uongozi wa pale pia kuna figisu ambazo zinaendelea na nongwa nyingi ambazo zimekuwepo katika klabu ya Simba, inaweza kuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vimemwondoa. Lakini pia upangaji wa kikosi ambacho alikipanga katika mchezo dhidi ya Platinum ni moja kati ya vitu ambavyo vimemsababisha kuweza kuondoka katika klabu ya Simba, kama ambavyo alikuwa akizungumza na mtangazaji huyo wa radio. Na bwana Steven Van den Broek, kama utakumbuka vizuri, amekuwa ni moja kati ya makocha mazuri zaidi, ambapo kama utakumbuka vizuri alimpicha baada ya kutoka bwana Uchebe akaja huyo bwana Kishingo wa Tanzania wanamuita Steven Van den Broek. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi, na Steven Van den Broek aliahidi kabisa kwamba akiendelea kuwepo na klabu ya Simba ataifikisha mbali zaidi, lakini wana Simba wakasema kwamba hapo ulipotufikisha tunashukuru, kwa hiyo unarudi nyumbani ndio, na baada ya kurudi nyumbani basi kafanye vitu vya maana, lakini sisi pia tutaendelea. Na sasa klabu ya Simba iko chini ya Suleiman Matola ambaye ni kama alikuwa kocha msaidizi, kwa sasa amepanda kidogo kuwa kocha mkuu mpaka pale ambapo klabu ya Simba itampata kocha wa kuweza kuiongoza klabu hiyo. Kama hawatompata katika dirisha hili dogo, inaonekana kuna uwezekano mkubwa zaidi wa Suleiman Matola kuendelea kuifundisha klabu ya Simba mpaka ambapo usajili mkubwa utapatikana pia hapa nchini Tanzania. Sasa Simba walitangaza pia kuweza kumchukua kocha wa DR Congo bwana Ibenge, bwana Ibenge ambaye Simba walitangaza pia kuweza kumchukua bwana Ibenge ambaye ni kocha wa DRC Congo, lakini pia kocha wa AS Vita. Wakasema lakini taarifa ambazo zinasema sio tu Simba, hata Yanga na Azam ni timu kubwa zinaweza kunihitaji, lakini kwa sasa yeye akasema kwamba ni kocha wa AS Vita pamoja na DR ya Congo. Kwa hiyo yeye wa Simba walisema kwamba aliulizwa, je, kama kuna uwezekano mkubwa wa klabu ya Simba kuweza kukuhitaji, unaweza ukaenda katika klabu ya Simba na kama unavyojua Simba hawana kocha kwa sasa. Akasema sio tu Simba, hata Yanga na Azam ni timu kubwa zinaweza kunihitaji, lakini kwa sasa mimi ni kocha wa AS Vita na DRC ya Congo. Huyo ni bwana Ibenge. Kumbuka bwana Ibenge pia ni kocha wa AS Vita. AS Vita ni moja kati ya klabu ambazo zimepangwa katika grupu moja pamoja na klabu ya Simba. Kocha AS Vita na timu ya taifa Congo bwana Ibenge, yeye amekataa rasmi kabisa kujiunga na klabu ya Simba kama mwalimu mkuu wa kikosi hicho akisaidiwa na mwenza wake bwana Suleiman Matola. Sasa kama kocha wa DRC Congo amekataa, na kama pia Simba hawakuwa katika mazungumzo na kocha mwingine yoyote na dirisha dogo linakamilika, kunako uwezekano mkubwa zaidi pia wa klabu ya Simba kuweza kuongozwa na kocha Suleiman Matola mpaka ambapo dirisha kubwa litapatikana la usajili hapa nchini Tanzania. Tupe maoni yako hapo chini, kuandika komenti zako pia hapo chini, lakini pia subscribe, like, comment na kushare. Hii ni Kilombero TV, bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kuzipata taarifa zetu.